Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 6 Agosti 2021 ameufanya uteuzi wa viongozi wafuatao. Amemteua Bwana Athumani Seleman Mbutuka kuwa mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali, International Auditor General. Bwana Mbutuka anachukua nafasi ya Balozi Mohamed Mtonga ambaye amestaafu na balozi wa Tanzania katika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mbutuka alikuwa msajili wa hazina, Treasury Register. Namba 2, amemteua Bwana Ronald John Mkude kuwa mhasibu mkuu wa serikali, Accountant General. Bwana Mkude anachukua nafasi ya Bwana Francis Mwakapalila ambaye atapangiwa kazi nyingine. Kabla ya uteuzi, Bwana Mkude alikuwa meneja budget Benki Kuu ya Tanzania. Namba 3, amemteua Bwana Mgonya Benedikti kuwa msajili wa hazina. Bwana Benedikti anachukua nafasi ya Bwana Athumani Mbutuka ambaye ameteuliwa kuwa mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Benedikti alikuwa meneja wa masuala ya fedha na madeni Benki Kuu ya Tanzania. Namba 4, amemteua Bwana Frank Mugeta Nyabundege kuwa mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania, Tanzania Agriculture Development Bank. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Nyabundege alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Lake Oil Tanzania Limited. Namba 5, amemteua Bwana Kasmiri Kyuki kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya uwekezaji wa UTT AMIS. Bwana Nyuki ni katibu wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Teuzi hizo zimeanza tarehe 5 Agosti 2020.